Bwana Yesu asifiwe mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo uko na mimi mtumishi wako katika nyumba ya Bwana, katika shamba la Bwana, naitwa Franklin Mwenye Mbegu. Nakuja na somo fupi leo linalosema kuzijaribu hizo roho. Tumeambiwa tuzijaribu hizo roho. Sasa kwa kwenda na somo hilo nakuletea maandiko kutoka katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa kwanza unaosema, wapenzi msiamini kila roho bali zijaribuni hizo roho, kwa maana kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Somo linasema kuzijaribu hizo roho. Tumeambiwa tuzijaribu hizo roho kwa sababu sio kila roho imetoka kwa Mungu, nyingine zimetoka kwa shetani. Kwa katika kujaribu roho sasa, hapa ndio watu wengi kuna shida. Kwa sababu gani nasema kuna shida? Kwa sababu watu wengi wameshindwa kuingia katika baadhi ya makanisa, baadhi ya huduma, baadhi ya mikutano ya Injili. Wameshindwa kuwaamini watumishi wa Mungu kwa sababu wanazijaribu hizo roho wanavyoona wao. Ngoja nikwambie, somo lilipokaa sasa vizuri ni hapa. Tumeambiwa katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa kwanza unaosema tuzijaribu hizo roho. Lakini unawezaje kujaribu roho? Watu wengi sasa hapo na wamekwama. Lakini ukitaka kuijaribu roho, sikiliza. Ukitaka kuijaribu roho, lazima kwanza wewe uwe rohoni ndio uweze kuijaribu hiyo roho. Huwezi kujaribu roho ukiwa mwilini. Utaweza kuhukumu tu mtu au mtumishi au dhehebu fulani au kanisa fulani au huduma fulani. Lakini kama utakuwa rohoni ukaijaribu roho, hapo unaweza ukajua hii roho ya shetani, hii roho wa Mungu. Sikiliza, tumeambiwa katika kitabu cha Yohana, 4 mstari wa 24, tumeambiwa Mungu ni roho, na hivyo wanaopaswa kumwabudu wanatakiwa kumwabudu katika roho na kweli. Kama Mungu ni roho, basi watakiwa kuwa rohoni uweze kumwabudu Mungu. Na majaribu mengi tunayopewa yanaanzia mwilini au rohoni. Huo waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 unasema tusijaribu hizo roho. Sasa sikiliza, kuna roho Mungu na roho shetani. Akija mtu toka kwa roho Mungu ambaye tunamwabudu, ambaye ametuumba, na sisi tukiwa rohoni katika roho hiyo hiyo ya Mungu, basi ni rahisi kuijua na kupata roho chaji wa Mungu huyo. Lakini tukiwa tu katika roho wa Mungu huyo, akatokea roho wa shetani, ni rahisi kumgundua roho wa shetani. Lakini sio nikiwa mwilini, sijaunganishwa na roho wa Mungu, sipo katika uwepo wa Mungu, alafu nikaijaji roho nyingine kusema roho ya shetani, nitakuwa na hukumu. Tumeambiwa tusihukumu, nasi tuje tukahukumiwa. Sasa sikiliza, narudia pale tena, nasema ukitaka kuijaribu roho lazima na wewe uwe rohoni ndio uweze kuijaribu roho. Ukiwa mwilini ukajaribu cha mwilini ni rahisi kupata majibu. Ukiwa rohoni ukajaribu cha rohoni ni rahisi kupata majibu. Lakini ukiwa mwilini ukajaribu cha rohoni ni ngumu. Ingawa ukiwa rohoni kujaribu cha mwilini ni rahisi. Umeelewa? Unapokuwa rohoni ukajaribu cha mwilini ni rahisi kupata majibu, kwa sababu unakuwa mwili wako uko pale na rohoni uko vizuri kiroho, rahisi kuona la mwilini linalokuja ukaona hili ni jaribu. Lakini ukiwa mwilini alafu ukajaribu rohoni hauwezi kupata majibu. Sikiliza, usiwe mtu wa kuongea haraka, tafakari, kaa uweponi mwa Bwana, ndipo unyanyue mdomo useme roho hii ni ya shetani, roho hii ni ya Mungu, huyu ni mhubiri wa kishetani, huyu ni mhubiri wa kimungu. Ingawa kuna wengine katika ulimwengu wa kawaida wanaonekana kabisa kwamba hawa sio wamwabudio Mungu halisi, Baba yetu wa mbinguni aliyeumba mbingu na dunia, akatuumba sisi, akamleta mwanae Yesu Kristo, kama Yohana 3 mstari wa 10. Ni kazi kwako wewe mpendwa kujiweka katika roho ili uweze kujaribu hizo roho. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na ukajifunze kitu leo hapo. Ukitoka usiwe kama jana wala juzi, ukawe mtu wa rohoni, uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na uweze kuzijaribu na kuzikimbia roho za shetani. Asante, barikiwa.